Gitari imekubali kabisa. Gitari nasema Mungu Baba kaja. Sasa kwa kuwa Mungu Baba hafikiwi na mabaya, basi na wewe kwa sadaka hii usifikiwe na mabaya. Sawa eh? Lakini pia zaidi ukubali Mungu Baba ndiye aishi, usiishi wewe. Hapo ndipo utafikiwa na nini? Na mabaya. Maana umesikia kabisa huyo hauwako. Tunataka tumpeleke kila mkoa, tumpeleke kila taifa, kila bara, ili kuanzia sasa hivi aabudiwe yeye. Maana neno la Mungu linasema majira tayari imekwisha fika. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa ni mema. Tumeuona uzuri wako na wema wako, tumeona mafundisho yako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina Jengo kubwa ni kama eneo lote hili. Kwa hiyo nenda Mungu aseme na wewe kesho na kesho kutwa ufanye kitu. Sawa? Kwa sasa Mungu amekubariki kwa sadaka hii, ila nenda useme naye kesho, kesho kutwa njoo ufanye jambo, kwa sababu hii ni sadaka ya kwenda kukataa mabaya. Tabora ilikuwa ni kitovu cha utumwa. Wakitoka Kigoma wanatua pale, baadaye wanakuja Bagamoyo, halafu wanaenda mataifa. Sasa Mungu anafuta kitovu cha nini? Cha utumwa. Sasa huo utumwa sio kwamba ni wao tu, hata wewe ulikuwa bado nao utumwa wa magonjwa, utumwa wa madeni, utumwa wa umaskini. Leo Mungu anafanyaje? Anaufuta. Kwa hiyo ninakusihi sasa ujue kwamba hili ni jambo ni kubwa kuliko unavyoliona. Umeitika kinyonge. Sawa? Kuhani wako akikwambia uende ukabidhi, usiache kwenda. Sawa? Ukisikia sauti ya kuhani wako ikikwambia twende kukabidhi, uende haraka. Si mko likizo sasa hivi? Wengi mko likizo. Sawa jamani? Sasa tunapeleka ufunguo huu mbele za Mungu. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wale wote ambao wamenyosha mikono yao. Asante kwa kuwa utawafungulia milango mpaka wakose mahali pa kuweka. Ninalibariki jina lako kwa kuwa zaidi ya wingi na zaidi ya mamlaka tayari imefungulia barabara za fedha kwenda kwao wote walionyosha mikono yao ndani ya hili kapu. Tengeneza milango na madirisha ya bodi kwa ajili ya kufuta utumwa. Tunakushangilia maana tayari wamebarikiwa asubuhi ya leo. Yes.
Baba kwa damu yake yeye mwenyewe. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii ambayo imetuthibitishia ya kwamba ambaye tunatakiwa kumwabudu ni Mungu Baba. Majira tayari imethibitisha namna hiyo. Asante kwa ajili ya damu yako mwenyewe, tunakusimamisha kila mahali kwa damu yako, uabudiwe wewe. Miungu yote leo imefutwa kwa damu ya Mungu mwenyewe, miungu ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamaa, ya mataifa mbalimbali haipo tena. Ni wewe Mungu Baba unayestahili kuabudiwa kwa damu yako imeokolewa. Naomba kila mmoja mshukuru Mungu kwamba wote tutamwabudu Mungu Baba sasa. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, kuonekana waziwazi. Tuna furaha asubuhi ya leo. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa kuwa umetenda mambo makubwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea kwa damu yako. Yes. Naomba wimbo wa kumwabudu Mungu tunapomaliza ibada hii.
Nafsi ya kwanza